Kupitia TASAF kitu nilichonufaika nacho kupitia mifugo. Nyumba yangu ninayoishi ni ya nyasi, lakini baada ya miaka miwili nadhani napiga na mibati. Bati nimenunua, lakini bado sijanunua tofali na kujenga. Nyumba yangu ni ya udongo. Serikali ya Tanzania yafaa sana mradi huu, kama mnauendeleza kuupeleka mbele, watu wengi tunainuka.
Tangia imeanza mradi wa TASAF, nadhani mpaka sasa hivi unafuu unaingia, sio sawa na muda wa kwanza. Nasema sasa hivi kidogo maisha yanaenda, manake hata katika hali ya kusema tupate kile kibanda tusingekipata. Sasa hizi unafuu upo na milo mitatu yote inapatikana.
Kabla ya mradi huu wa TASAF maisha yangu yalikuwa ya chini, hasa kwenye upande wa elimu. Nilikuwa napata shida sana kusomesha watoto wangu. Baada ya kufika mradi huu wa TASAF, kidogo najisikia hali ilikuwa nzuri.
Vile vile ilikuwa mtu wewe unalala kwenye nyumba ya nyasi, eh? Unapopata hela ile, tuna vikundi tunapanga, wengine wana mbuzi wana nini, tunafanya vikundi. Baadhi yetu toka tulipoanza tukisema tuhesabu mabati ya watu wanufaika, inawezekana ukapata kiasi fulani. Wengine wananunua mifugo, na hata hivi kwa kupita kutembea, tutembee, tutakuonyesha mifugo ndio hii kwa ajili ya TASAF. Mama na Samia tunamshukuru, atuzidishie.
Tuseme katika umaskini sasa hivi unapungua Tanzania kupitia TASAF.